Siku ya leo ambayo tutakuwa tuna ujumbe kujua faida ya maombi, kujua faida ya maombi, kujua faida ya maombi. Hezekia alimuomba Mungu, Mungu akamtoa kwenye utumwa. Yesu anawaambia wanafunzi wake, ombeni ili msije mkaingia majaribuni. Ombeni ili msije mkaingia majaribuni. Kwa hiyo maombi yanaweza kumsaidia mtu kumvusha kwenye majaribu au kumtoa kwenye mateso. Na hawa watu walifanikiwa sana. Na unapoomba maombi usijitangulize sana wewe. Usijitangulize sana wewe. Wenzetu walipokuwa wanaomba hata kwenye lile jambo walikuwa wanataka Mungu aonekane kwanza, alafu ndo afuatie yeye. Afuatie. Hebu sema, ninapomwomba Mungu kwenye hilo jambo, Mungu aonekane kwanza, alafu ifuatie mimi. Na Mungu aliposikiliza yale maombi, aliona kuna sababu ya kutenda. Rudia tena. Hata Yesu mwenyewe alipokuwa akiomba, alikuwa anasema kwamba katika hili ili wewe Baba utukuzwe. Hebu sema tena, ili Baba afanye nini? Ili Baba afanye nini? Atukuzwe. Kwa hiyo unapomwomba Mungu akupe nyumba, katika ile nyumba Mungu wa mbinguni kwanza aanze kutukuzwa kwanza, alafu ufuatie nini? Ufuatie wewe. Ndiyo maombi ambayo walifanya nini? Waliomba sana na Mungu alifanya nini? Aliwajibu kwa haraka sana. Sema aliwajibu kwa haraka sana. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ni muombaji, likija jaribu ni rahisi sana kutoka kwenye lile jaribu bila kumkosea Mungu. Mtu yoyote ambaye ni muombaji, likija jaribu ni rahisi sana kutoka kwenye lile jaribu bila kumkosea Mungu. Kwa nini anaweza kutoka kirahisi? Kwa sababu maombi huwa ni akiba. Hivyo ameweza, maombi ni akiba. Hebu sema tena, maombi ni akiba. Kwa kupitia yale maombi kuna ufahamu fulani ambao unaupata kwenye akili yako ambayo hata kwenye lile pito hutaweza kunung'unika, hutaweza kulalamika, hutaweza kuanza kupambana na watu. Utapambana kukaa kwenye maombi, kudumu katika kuomba mpaka unatoka kwenye lile pito. Hebu sema kwenye lile pito. Hebu sema kwenye lile pito. Kwa hiyo tukienda kwenye Biblia katika kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 19, Wafalme wa Pili ile sura ya 19, wewe unayeandika unaweza kuandika kuanzia mstari wa kwanza pale, unaweza kuandika mstari wa kwanza mpaka ule Wafalme wa kwanza, Wafalme wa Pili ile sura ya 19, unaweza kuandika kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 30, mpaka 37. 37, lakini mimi nitachukua baadhi ya mstari. Hapa tutakutana na mfalme mmoja alikuwa anaitwa Hezekia. Alikuwa anaitwa Hezekia. Huyu mfalme alipokea nchi, alikuta nchi iko katika hali ya utumwa. Hebu sema tena utumwa. Hebu sema tena utumwa. Kwa hiyo lile taifa la Israeli lilikuwa linalipa kodi kwa mfalme wa Syria. Lilikuwa linalipa kodi kule. Kwa hiyo kila mwaka walikuwa wanapeleka kodi na nchi ya kwao, lakini anayewakontrol ni mtu mwingine. Hezekia akaona kusema tutakuwa watumwa mpaka lini? Ikabidi akajaribu kufikiria, ndio ikabidi aandike barua ya kukataa kwamba sisi hatuko tayari kwenye utumwa wa namna hii. Ilipomfikia barua yule mfalme wa Ashuru, ilipomfikia ile barua akasema maneno makali sana, akasema maneno mazito sana, akasema maneno ya kumtishia sana, ya kuwatishia sana. Lakini Hezekia anapopata ile barua, kwa sababu alikuwa anamjua Mungu, kitu cha kwanza alikimbilia kwa Mungu. Muulize mwenzako, wewe unapopata vitu ambavyo vya kukuchanganya, muulize unakimbilia wapi? Muulize tena, wewe unakimbilia wapi? Mwambie mwenzako, Hezekia akakimbilia kwa Mungu. Ndio mfalme ambaye anafika mahali Wajumbe waende kwa nabii Isaya. Kwa hiyo Isaya akawa anaomba, naye yuko amepambana kuomba. Yule mfalme wa Ashuru ameendelea kutoa matisho, anasema kwamba nyumba zangu tazifanya kuwa choo, akatoa maneno ya dhihaka kweli kweli. Lakini Hezekia pamoja na yale maneno ya dhihaka, yeye akajitia nguvu kwa Mungu wake. Hebu sema mimi nitajitia nguvu kwa Mungu wangu. Kwa hiyo hata kwako leo haimaanishi ni mazingira ya namna gani unayopitia. Amini tu kwamba huyu Mungu wa mbinguni aliweza kusimama na Hezekia akamtoa kwenye yale matisho. Hata kwako inawezekana. Sema hata kwangu mimi inawezekana. Sema tena hata kwangu mimi inawezekana. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu shetani sasa anachokifanya ni kutaka kulichanganya kanisa. Kwa sababu kuna tukio moja limetokea hapo Dodoma hapo, nimepata tukio la nani? La kusikitisha. Nisikia mwanasheria mmoja ambaye anasema yeye ameweza kufanya kazi miaka 30 lakini hajaisikia hilo tukio la askofu kujinyonga kanisani. Sasa unapoona vitu vya namna sio sawa. Sio nini? Alafu mpaka anaandika barua anaandika kwamba nani nina madeni nadaiwa na mimi nadai. Sasa unaona kusema kwamba sio nani, sio sawa, sio nini? Kwa sababu watu ambao tunatakiwa kwamba tukimbilie tukapata nani zao, nani tukapata msaada zao, tukapata hekima zao. Sasa wenyewe wamekata tamaa. Wewe unafikiri kinachotokea? Imetokea hapa Dodoma. Kwa hiyo tufike mahali kama watu wa Mungu, tufike mahali. Hebu sema tena, nifike mahali kama mimi mtu wa Mungu. Nimwangalie Mungu. Mwangalie nani? Mwangalie nani? Piga mtu wako makofi, sema nitakuangalia wewe. Sema ajinyongi mtu hapa.
Ajinyongi mtu hapa.
Rudia tena, sema ajinyongi mtu hapa.
Ajinyongi mtu hapa.
Sema afi mtu hapa. Sema nafanya maendeleo. Sema napiga hatua. Sema napiga hatua. Sema nafanya mambo makubwa kwa jina la Yesu. Sema sizuiliki no kwa jina la Yesu Kristo. Jipigie makofi, sema inatokea kwa jina la Yesu Kristo. Tujiulize tu mimi na wewe kwamba hawa wafalme waliokuwepo nyuma, kwa nini walikubali kuwa watumwa, alafu bwana anakuja yeye anakataa? Kwa hiyo kumbe hata mimi na wewe hapa kuna maisha fulani unaweza kuwa nayo wazazi wetu, alafu tukafika mimi na wewe tukakataa. Tukafanya nini? Tukakataa. Kuna maisha fulani unaweza ukawa labda familia inapitia au wewe unapitia au majirani unapitia, wewe unaweza ukafika ukasema mimi nakataa. Unaanza mabadiliko kuanzia nini? Haimaanishi itakuwa pana matisho namna gani, haimaanishi itakuwa pana ugumu namna gani, lakini ukijitumainia kwa Mungu wako, Mungu hawezi kukuacha. Sema itatokea hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Sema inatendeka kwa jina la Yesu Kristo. Sema inatendeka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kitakachoweza kutusaidia mimi na wewe, tudumu kwenye maombi. Hilo jambo msingi. Tudumu kwenye maombi. Kesha kama una akili nzuri, funga. Unapofunga Mungu wa mbinguni, unakuwa karibu na Mungu. Unapokuwa karibu na Mungu, unapata maarifa ya Mungu, unaendelea kusonga mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu. Lazima tubadilike. Kwa hiyo na neno la Mungu linatueleza kwamba yaani hakuna jaribu ambalo litakuja kwenye maisha yako ambalo sio saizi yako. Sio hivyo? Sio hivyo? Na katika hilo jaribu Mungu anataka apate utukufu. Apate. Kama utakuwa na maombi ya kutosha, hilo jaribu litakupeleka, utakwenda na maji. Lakini lengo la Mungu sio uende na maji, sio na nini. Lengo la Mungu ni kwamba utoke pale, alafu Mungu atukuzwe, Mungu apate kuabudiwa, Mungu apate kushangiliwa katika hiyo jambo unalopitia. Kila mmoja huko hapa, lile yako ambapo unapitia, mwingine anapitia changamoto ya maneno, mwingine anapitia changamoto ya uchumi, mwingine anapitia changamoto unasumbuliwa kule kazini, mwingine changamoto ukienda kule unapata kosa, unapata nini? Nataka nikwambie kwamba sema mlango wa kutokea upo hapo. Jipige makofi, sema natoka hapo kwa jina la Yesu. Kwa ili tutoke hapo lazima tuamue, lazima tufanye nini? Tufanye nini? Tufanye nini? Hebu sema nimeamua. Sema tena nimeamua. Sema tena nimeamua. Naona mnaachia tu bado nyie huko mjaamua. Twende hapa. Sema nimeamua. Sema tena nimeamua. Sema natoka. Twende kwanza usema na mimi nimeamua. Sema tena nimeamua. Sema hali aina yoyote ili nitoke lazima.
Unapoichukia yanaanza kuja mawazo ya kukasirika, yanaanza kuja nini? Sasa yale mawazo ya kukasirika ndio unaanza kupata sasa nani ufahamu, unaanza kupata, unaanza labda nijaribu hili, labda nijaribu hapa, labda nijaribu hapa, labda nijaribu hapa. Unashangaa mlango wa kutokea umefanya nini? Umepatikana. Nimesema tena umepatikana. Sema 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 tunakemea hizo roho kwa jina la Yesu Kristo, roho za kucheleweshwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema roho za kuchelewesha tunazikemea kwa jina la Yesu Kristo. Unajua juzi nilikuwa nasikiliza, napenda kidogo kusikiliza nani taarifa habari. Nikaanza kusikiliza kwamba toka Januari mpaka tuko mwezi wa ngapi? Wa tano. Wanasema kwa mkoa tule wa Songwe, ule mkoa wa Songwe, ule mkoa wa Songwe, watoto waliopata mimba ni 195. Yaani toka mwezi wa kwanza mpaka sasa hizo walizopata taarifa wanafunzi, yani waliopata nini wa darasa la kuanzia la saba au sijui form 4 nani hivi wamepata mimba tokea Januari mpaka kweli, nikagundua kwamba kumbe Watanzania wengi tumekuwa wapumbavu, tunahangaikia vitu ambavyo havina faida, tunavihangaikia. Wanaenda kuharibu hatima ya watoto. Hatima hiyo imefanya nini? Imeharibika mtoto. Alafu mkoa unaofuatia wa Mara, mkoa mwingine unaofuatia wa Mtwara, mkoa mwingine unaofuatia wa Simiyu. Hiyo mikoa kama mitano ambayo nani wamevunja rekodi, yani kwa Tanzania nzima watoto wadogo. Sasa unaona shetani anapoharibu. Lakini sisi watu wazima, sisi nini watu nini wazima, hatutaki kumtafuta Mungu. Tunabaki tu kusema, tunabaki tu kusengenya, tunabaki tu kulaumiana. Tunafanya. Lakini shetani yeye hafanyi kosa, anaponda watoto tu, anaponda, anaponda, anaponda. Hao waliopata mimba, kuja nani waliolawitiwa, kuja watoto wa kiume walioharibiwa. Nikikuletea tathmini hapa kutoka kwenye ibada, lakini nataka kuambia kwamba shetani yuko serious anafanya kazi. Hapo sasa leo mambo yenyewe unajifanya uko busy kweli kweli, huna muda hata na watoto, alafu hata hela huna. Lazima tufike mahali tujue nini, twende kwa akili, twende kwa nini? Unatoka saa 11 asubuhi, saa 11 nini? Alafu unarudi saa 2 usiku. Ukirudi huku umechoka, unaanza kutafuta tu uoge, ulale. Unakuja kushtuka mtoto nani anaanza kuvaa pampers, unaanza Mungu wangu, Mungu wangu. Lazima kama watu wa Mungu tuamke. Sema tena tuamke. Shetani hana huruma, hana nini? Hana nini? Kuna watu watoto wanakuja wanasema nimeshiba. Kumbe kanatafuna tu kwa nani chocolate, kanatafuna nini? Kanatafuna nini? Bwana Yesu sana. Pointi yetu kubwa kujua faida ya maombi. Sasa maombi ni eneo linaweza likaokoa hata watoto wetu. Kabla hayo mambo hayajatokea utajua, yani ndio faida yenyewe nini ya maombi. Kwa hiyo usiwe tu goigoi, usiwe zezeta, mwambie mtafute Mungu. Mungu atakusaidia, utaponya watoto wako na kizazi chako kitapona. Kitafanya nini? Kitafanya nini? Kitapona. Leo watoto wamekuwa na tabia mbaya kweli kweli. Unakuta wazazi wanawapa hela ya nauli, wanakula nauli, wanabaki tu barabarani, naomba lifti, naomba lifti. Wewe pita tu hapa hivi, pita saa 8, pita hivi kama shule. Unakuta watoto wamenani hawataki kupanda rahisi, wamekula ile hela shuleni, wanataka kuomba lifti. Sasa yule anayemuomba lifti ana usalama gani? Ana huruma gani na mtoto wako? Muulize mzee, ana huruma gani? Kwa sababu una usafiri hujui. Lakini sisi wenye usafiri tunafanya nini? Unakuta wewe ukisimama hivi unasema wamekukimbilia hata watano. Na sasa chombo changu hakiwezi kubeba nini? Watano. Sasa sio sawa, sio nini? Kama watu wa Mungu hatutaona, kwa nini? Utabaki unalaumu tu. Sasa mbona Mungu na maana Mungu haoni nani? Mungu anaona. Ila kuna sehemu ya Mungu, alafu kuna sehemu ya kwako. Hebu sema kuna sehemu ya kwako. Hebu sema kuna sehemu ya kwangu, alafu kuna sehemu ya nani? Sema tena kuna sehemu ya kwangu, alafu kuna sehemu ya nani? Ya Mungu. Najua watoto msimkatae. Hapo nakwambia mimi sijakutambulisha kwamba anko. Wewe hiyo wewe mambo yako ni umetoka wapi? Umetoka. Wewe unaona nini? Sasa anko ameiba anko nani?
Hapo nini? Ase kama hatutaomba, kama hatutaomba. Wakati mwingine tutaenda motoni sio kwa ajili ya dhambi zetu sisi, kwa sababu kuna matukio yatatokea kwa watoto, tutabaki tunaanza kunung'unika. Sasa na Mungu huwa anachukia sana habari ya kunung'unika. Anachukia sana habari ya Mungu. Yeye ni saizi hao watu, yaani kama kwenye macho yao wamevaa mawali, yaani hawana aibu, hawana nini? Hawana nini? Mtu amewekewa njia imewekwa lami kabisa hadi kwa kuteleza, alafu kuna njia nyingine na matope panakuwa, lakini anaenda kupita kwenye matope. Sasa unasema ana akili? Muulize mzee, ana akili? Wewe unaona jambo lolote ni sawa? Na wakati kuna njia nzuri ambayo imewekwa lami kabisa, lakini anajitoa nini? Anajitoa nini? Sema Bwana Yesu, nipe akili ya kuomba. Rudia tena, sema nipe akili ya kuomba. Sema tena, nipe akili ya kuomba. Sema tena, nipe akili ya kuomba. Ndio nakwambia hiyo ni haki ya binadamu. Ni haki ya nini? Lakini sio haki ya Mungu. Ndio shida inakuja hapo. Lakini kama Hezekia yeye mwenyewe akasimama imara, alafu watu wakamsapoti, wakatoka kwenye utumwa, mimi na wewe tutashindwa? Maana msema kama watu watatu. Jamani, mimi na wewe tutashindwa? Wangapi wanasema hivi tuko tayari tuombe pamoja? Pige kwa makofi. Sema tunatokomeza hizo roho za shetani kwa jina la Yesu. Sema zitokomee mbali kwa jina la Yesu. Sema tunazikemea kwa jina la Yesu. Sema fire. Sema kama hizo roho toka kwa jina la Yesu. Hutaharibu watoto wetu, hutaharibu wajukuu wetu. Sema hutaharibu, toka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo ni sehemu ya maombi inaweza yakaokoa vizazi vyetu. Yakaokoa nini? Yakaokoa vizazi vyetu. Alafu Mungu anasema anamwangalia mtu mmoja. Anamwangalia nini? Mtu mmoja tu, hataki watu wengi. Yaani Mungu anataka mtu mmoja leo hapa alisikie hili neno, alafu akakae kwenye maombi sawa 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 sawa, alafu likatokea jambo. Likatokea nini? Likatokea nini? Likatokea nini? Jambo. Hebu jipigie makofi, sema linatokea kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tusiombee sisi, tuombee mpaka na watoto wa ndugu zetu. Nini? Hivi unaposikia mtoto wa kakako au unasikia mtoto wa dadako, si unapata uchungu? Alafu na ile tabia ikishaingia inakaribisha laana, inakaribisha nini? Asipopatikana mtu mwenye akili ya kuivunja hiyo roho, inatafuna ukoo mzima, inaenda kutafuna. Inatafuna nini? Leo tunafahamu sana uchawi, tunafahamu sana uganga, kwa sababu babu zetu walikuwa wamejikita kipindi cha nyuma, walikuwa wamejikita, wanakwambia kujizindika. Kufanya nini? Kufanya nini? Kujizindika. Ndio maana mtu ukimwambia wewe twende tukaombe Mungu atakufanikisha, hawaamini sana. Lakini kwambia twende kwa mganga, yani anaamini haraka haraka, yani hahitaji kumtia moyo. Hahitaji kumtia nini? Maana toka anakuwa yani anasikia. Anafanya nini? Ndio maana mwingine leo hata ameokoka, lakini anaogopa kulogwa. Anaogopa kufanya nini? Yeye anaogopa kulogwa kwa sababu toka amekuwa anasikia kuroga kulogwa, lakini toka anakuwa anasikia habari ya Mungu, ila hajaambiwa matendo makubwa ya Mungu, hajaambiwa uweza wa Mungu. Ndio maana kwenye mambo ya Mungu mtu utamsukuma, lakini kwenye mambo ya kishetani yani anakwenda mpaka anakimbia yeye mwenyewe. Sema tunakataa huo ujinga kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Mimi nakueleza habari ya Mungu ambaye anaweza kubadilisha maisha yako, Mungu ambaye anaweza kukutajirisha, Mungu anaweza kufungua uchumi wako. Sema atafungua kwa jina la Yesu Kristo. Sema atafungua kwa jina la Yesu Kristo. Sema hiyo ni faida ya maombi, ataokoa vizazi vyako. Bwana Yesu sana. Tusome ule mstari wa 14, hebu nisomee hapo. Tunaona huyu jamaa, lakini kama umesoma kwamba mwanzo hapo tunaona ni matisho ya namna gani ambayo anayapata. Alafu tunaona ile mstari wa 14 pale, ule mstari wa 14 ukisoma pale na wa 15, soma hivi miwili tu hapo, alafu tuangalie kwamba huyu bwana anasema. Hebu soma.
Basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya Henda na Waidhi.
Akisema Hezekia akapokea ule waraka.
Wale narudia. Basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe akausoma.
Hezekia akapokea ule waraka kwa wale wajumbe akausoma.
Kisha Hezekia akapanda Akaingia katika nyumba ya Bwana.
Hezekia akapanda akaenda katika nyumba ya Bwana. Akaenda kwa jirani. Tuwe taratibu. Alienda kwa jirani?
Hapana,
Alikwenda kwa jirani, eh? Akaenda wapi?
kwenye nyumba ya Bwana.
Muulize mwenzako, wewe unaenda wapi? Muulize swali, wewe unaenda wapi? Lakini kama umeshirikisha watu watatu kwanza wamekupa ushauri. Au watatu kwanza. Alafu utakwenda nini? Ndio anachukua nini? Hatua. Kwa hiyo akaletewa waraka, akauchukua akausoma, akaenda kwenye nyumba ya
Bwana.
akaenda kwenye nyumba ya akaenda kwenye nyumba ya
Bwana. Bwana.
tupeleke watoto wa Mungu, watoto wetu kwenye nyumba ya Bwana, wajukuu wetu kwenye nyumba ya Bwana, kazi zetu tuzipeleke kwenye nyumba ya Bwana.
Amina.
Sema Mungu atatenda jambo kwa jina la Yesu Kristo hai.
Amen.
Sema tena Mungu atatenda jambo kwa jina la Yesu Kristo hai. Ehe, soma.
Akaukunjua mbele za Bwana.
Akaukunjua mbele za Bwana.
Naye Hezekia akaomba mbele za Bwana akasema,
Pointi yangu kubwa. Naye Hezekia akaomba mbele za Bwana akasema, sikia hapo.
Ee Bwana Mungu wa Israeli,
Ee Bwana Mungu wa Israeli,
ukae juu ya dunia,
Mungu uliumba mbingu na dunia,
ukae juu ya makerubi, wewe naam, wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za dunia.
ukae juu ya makerubi, wewe naam, wewe peke yako, wewe ndiye Mungu wa falme zote za dunia,
Wewe ndiye uliyeziumba mbingu na nchi.
wewe ndiye uliumba mbingu na nchi.
Tega sikio lako
Tega sikio lako. Anamwambia Mungu sasa atege sikio lake ili wasemezane. Kwa nini? Wewe ukifika pale unaanza kulaumu, unasema Mungu sasa ina maana ukuona au kuona hilo. Angeanza pale mambo alikuwa anajichelewesha. Mbona Mungu jamaa alikuwa anaomba? Amepata zile, amechukua ule waraka akausoma akauelewa. Akaona hili jambo liko nje ya uwezo wake. Akapeleka wapi?
kwa Mungu.
Alipopeleka kwa Mungu anaanza kumwambia, sikia wewe Mungu ulio mbingu na nchi, ukae mahali pa juu sana, geuka utege sikio lako. Tege sikio nini? Mwambie leo Baba, tega sikio lako. Na kama nyumba ya kupanga tumekaa 20 pale, hawataki hata kudeki choo, choo inakuwa kero. Kwa nini? Unasema na Mungu wako, unamwambia Mungu, hebu angalia mazingira, angalia nini? Mungu ataona kuna sababu ya kukubadilisha. Kuna sababu kufanya nini? Kuna sababu kufanya nini?
Kubadilisha.
Lazima tuchukie hizo hali. Tuchukie nini? Tuchukie nini? Hizo hali. Hebu jipige tena makofi, sema nachukia. Sema tena mimi nachukia. Sema tena mimi nachukia.
Pia
Lazima hali ya maisha ya shida tuchukie kwa jina la Yesu Kristo. Tuchukie nini?
jina la Yesu Kristo.
Ehe, twende.
Fumbua macho yako, ee Bwana, uone, uyasikie maneno ya Senakeribu
Amwambia afungue macho. Bwana uone. Usikie maneno ya Senakeribu
ambaye amemtuma mtu aje nayo ili amtukane Mungu aliye hai.
ambao amekuja nao ujumbe ili amtukane Mungu aliye hai. Kwa hiyo kumbe tuna maisha fulani tunaweza tukawa nayo, tukawa tunafanya Mungu wetu anatukana. Unafanya nini? Ehe, twende.
Ni kweli kwamba wafalme wa Ashuru wamewaharibu mataifa ya nchi zao.
Anaanza kusema, yani amepata yale matisho, lakini anasema kwamba ni kweli huyu mfalme ameharibu mataifa mengine, lakini ameharibu kwa sababu ile miungu ambayo ameweza kuiharibu ni kazi ya mikono ya wanadamu. Lakini wewe sema kwangu mimi yuko Mungu aliye hai. Hebu sema kwangu mimi yuko Mungu aliye hai. Sema wengine wamerogeka, wengine wamefilisika kwa sababu walitegemea miungu ya mababu zao. Sema mimi hapa ninamtegemea Yesu aliyonifia pale msalabani. Sema hawaniwezi, sema watoto wangu wako salama.
Watoto wangu wako salama.
Rudia tena, sema watoto wangu wako salama. Sema watoto wangu hoye. Sema wako salama kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Pigia Mungu wako makofi, sema inakuwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Sema hakuna atakayepata mimba, sema hakuna atakayelawitiwa, sema hakuna atakayeolewa bila utaratibu. Sema tunakemea hizo roho, sema fire, sema toka, sema toka, sema hamna atakayelawitiwa, sema wataolewa kwa utaratibu, sema watamaliza shule, sema watafikia malengo, sema inakuwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Lazima tumwambie Mungu kwamba mtoto lazima afikie nini? Asome mpaka mwenyewe aseme basi. Sema, lakini sio eti atolewe shuleni kwa sababu ana mimba. Sababu sema navunja hiyo roho na kuiteka tena kwa Toka kwa jina la Yesu Kristo. Wewe, shetani anakuwa anafanya vitu vya kijinga. Anakuja kuangalia hapa, anawinda sana watoto nani? Watoto wa nani? Watoto wa nani wanayemjua Mungu? Wanamjua nini? Wanajua nini? Mungu. Ili watu waje getini pale wakusomee. Wafanye. Wafanye. Si unapita na Biblia kubwa kila siku. Unapita nini? Wengine pale kwa kudole wanaficha Biblia. Tembea nayo wazi, watu sio usifiche. Jamani. Sema watoto wetu hawatatuaibisha. Unakusema nakupa dawa. Sema watoto wangu hawataniaibisha. Ongea kwa sauti, ongea kwa herufi kubwa kabisa. Waambie kabisa hamtapata kitu cha kuongea kwa jina la Yesu. Rudia tena, sema hamtapata kitu cha kuongea. Sema nawapisha kwa jina la Yesu. Funga midomo yenu. Unajua mnaweza mka yaani mkawa hapo, mwingine yuko upande fulani na wewe uko upande wa Yesu. Wote mnaweza mkapata changamoto nyote, lakini mwingine haonekani, unaonekana wewe. Unaonekana nini? Unaonekana wewe. Wanasema ya sema anajifanya ameokoka. Hausemi kwamba ameokoka, anasema anajifanya. Angalia. Ndicho kitu tunachokimbilia. Sasa leo naomba Mungu tega sikio, wasipate kitu cha kuongea. Waseme huyu mama ameokoka kweli, huyu baba ameokoka kweli. Maana wamekosa kitu cha kufanya nini? Cha kuongea. Kama walivyotafuta kwa Danieli wakakosa, sema na kwangu watakosa. Sema na kwa watoto wetu watakosa. Piga Mungu wako makofi kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Sema mtanitembeza nimeinamisha uso wangu chini mimi. Sema taangalia mbele kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Yo, unakuta amefanya tukio hilo mpaka ukipita unainamia chini. Inamia nini? Sema hamtaniinamisha chini. Muwe watoto muwe wajukuu. Sema hamtaniinamisha chini mimi. Rudia tena. Sema nitatembea kama afande hapa kwa jina la Yesu Kristo. Sema kitaeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Sema kitaeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Sema neno la Mungu linasema alivyo mama ndivyo alivyo na nini? Eh? Jamani, hivi mbwa anaweza kazaa simba? Inawezekana? Inawezekana? Eh? Hebu jipige kifua mara tatu hapo. Sema hamtaniaibisha. Yesu. Kuna kitu tunaomba, wewe unaweza kuona tu kwamba nani? Kuna kitu tunaomba, kuna kitu kinaumbika hapa katika ulimwengu wa kiroho. Shetani ana mipango na Mungu ana mipango. Ndio maana analituma neno lake. Kwa hiyo maana hili neno analituma hapa ili usaidie. Utasikia watoto wengine wamefanya nini, wamelawitiwa kule, lakini watoto wako wako salama kwa sababu ulishamwambia Mungu, ulishafanya agano na madhabahu. Kwa hiyo Mungu, madhabahu inaleta neno ili isaidie watoto wako, isaidie na wajukuu wako, wote watembee wakimjua Mungu, wakisema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sema inatokea kwa jina la Yesu. Sawa. Faida tu kujua faida nini ya maombi. Huyu jamaa hayo ni maombi au analalamika? Ni maombi eh? Alafu mfalme Senakeribu ameleta nini? Matisho. Wewe unakutana na matisho mangapi? Unapokutana na matisho unakimbilia wapi? Unasema nini? Unawaza nini? Lakini kwa mimi, kwa ufahamu wangu ambao najua kwamba kwenye mapito ya aina yote, ujue kuna jambo kubwa ambalo Mungu anataka ajivunie, anataka ajitukuze, aseme kabisa kwamba nina mtoto wangu pale ambaye amepita kwenye gumu la namna hii, lakini hakunikosea, ametoka salama. Tunaona alijivunia kwa Ayubu, sema atajivunia na kwangu kwa jina la Yesu Kristo. Haimaanishi unapita kwenye jaribu la namna gani, lakini nataka nikwambie dumu tu kwenye maombi mama, dumu tu kwenye maombi. Haimaanishi wanakupiga vita kwenye biashara, wanakupiga vita kwenye ndoa, wanakupiga vita kwenye kazi. Wewe dumu tu kwenye maombi, kipo kishindo kinaanza kutokea hapo. Sema kishindo kinatokea. Hapo sasa ajabu, Mungu anaporuhusu tupite jaribu, huwa anakuwekea na mtu pale pale, atakuwa anachokonoa, anafanya anachokonoa, atakuwa anachokonoa, yaani anaweza kuchokonoa. Unaona kwa Ayubu pale mke wake akaanza kuchokonoa, unaona pale kwa Ayubu wale watu waliotumwa wamfariji wakaanza kuchokonoa, anaweza kufanya kusema bwana, hebu tueleze ni dhambi gani ambayo umefanya, ndio maana kweli Mungu anyamaza kimya. Haya, tunaona kwa Hana pale akamwekea na nini, akamwekea na Penina pale pale, akamwekea na nini, akamwekea Na nini na Penina pale. Kwa hiyo anaenda kuosha vyombo, yeye Penina anaambia, mtakoma na ugumba wenu, mtakoma na nini? Mtakoma na ugumba. Hata kumtuma mtoto dukani, unajua uchungu wa kuzaa, unajua, acha. Unajua mwenzako amepiga mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wewe una hata mmoja. Natakiwa una moyo. Ameenda wa tatu, wa nne. Nani anazaa tu mwenzako, anafika akafika mpaka wa sita. Vile bwana yeye akazana tuna maombi. Akafika mpaka wa saba, yeye ameng'ang'ana tuna maombi. Ikafika kanisani, watu wamesha wanasema ibada imeisha. Yule mama akaanza kugaragara kwenye madhabahu. Wakasema huyu akasema atakuwa amelewa huyo. Kama ibada imemalizika, mbona ile tu ibada ikimalizika, yaani wanakimbia kama vile, yani kama vile wanadaiwa. Yeye akawa anagaragara kwenye madhabahu. Akamwambia yule nani, Eli akamwambia, wewe mbona unazidisha sana nani ulevi? Mpaka alionekana kama amelewa. Lakini ni changamoto ile alijua kwa sababu msaada wake wa kweli uko kwa Mungu. Alijua njia ya kutokea iko kwa Mungu. Mimi sijui unajua ni njia gani ambayo utakayofanya utokee. Mimi sijui. Lakini ile njia ambayo unaamini itatokea, ungemtafuta Mungu kama una akili nzuri. Lakini kuna wakati mwingine naweza nikakaa nikaangalia hivi kwa huyu mtu anapokwenda kwa hivi anaweza kufanikiwa kweli? Ibada za katikati haonekani. Kwenye kutoa hayupo. Kwenye ibada ya Jumapili yenyewe anachelewa. Sasa yaani unaanza kuona kwamba huyu mtu anajua anachokifanya. Lakini ungejua unachokifanya, nataka nikwambie kwamba ungemtafuta Mungu kama una akili nzuri. Kwa sababu kwa Mungu ndiko uko msaada kweli. Kwa Mungu ndiko liko tumaini la kweli. Kama Hezekia alikimbilia kwa Mungu, Mungu akamtoa. Lipi linalomshinda Mungu? Alafu naye yule ni Mungu yeye yule jana na leo na hata milele na milele. Kwa hiyo alitenda kwa Hezekia, anaweza akatenda kwako, akatenda kwa watoto wako, akatenda kwa wajukuu wako. Sema itakuwa hivyo kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana asifiwe sana. Yule mfalme akamwambia bwana, akamletea matisho, akamwambia bwana, usitumainie hiyo miungu. Nimepiga nchi ya nani ya Haiti kule, nimepiga, akaeleza kama nchi tano za amezipiga, akasema ameichukua na ile miungu yao ameenda kuichoma moto. Kwa hiyo shetani akitaka akuyumbishe, yani anakuletea, anapiga pale kile unachokitumainia, anakuletea mazingira ili kiyumbeyumbe na usiache tumaini lako pale ili uendelee kuwa mtumwa. Sema mimi nakataa, sitaki kuwa mtumwa mimi hapa. Sema tena nakataa kuwa mtumwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena nakataa kuwa mtumwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Tufike mahali kila mmoja tukasirike. Kwa nini? Wewe afadhali wewe umefika hapa mjini umelala mahali pazuri. Mimi mwenzako nilikuwa nalala kaunta, nalala wapi? Nilikuwa nalala wapi? Kaunta. Nimelala miaka 3 nalala kwenye kaunta. Nalala nini? Kwa hiyo nasubiri watu wanani wafunge nani? Ile baa ifungwe, mimi nifanye nini? Nilale. Kwa hiyo kila siku nilikuwa nalala saa 5 au saa 6 kasoro ndo nalala. Nafanya nini? Kwa hiyo nikawa naichukia ile hali, naichukia nini? Naichukia nini? Naichukia ile hali. Na wakati mwingine ili kufanikiwa kwenye maisha, na wakati mwingine jifunze kwa watu waliofanikiwa. Ukiwa na marafiki watu wachovu wachovu, waweke pembeni kwanza, unaenda pale juu alafu utarudia baadaye. Utarudia nini? Utarudia nini? Kwa sababu ukifika pale ukikutana unaanza kulalamika. Unaanza kufanya nini? Unaanza kufanya nini? Unaanza kulalamika. Sema sasa maisha bwana, sasa maisha ni magumu. Maisha nini? Lakini ukiongea na mtu ambaye ufahamu wake mzuri, anakuambia bwana, hapa tunaweza tukatoka kwenye biashara. Mtazamo unavyotofautiana, eh? Na kitu kingine watu wanafikiri kwamba yani zinaanzaga kufanikiwa, tunaanza kufanikiwa. Kwanza kufanikiwa linaanzaga wazo. Kwa hiyo kwenye akili yako watu anaomba nyumba, anafikiri kwamba nyumba itashuka hivi sha, hamna kitu cha namna hiyo, hamna kitu. Kueleza kitu cha kweli, nakueleza nini? Nakueleza nini?
Kitu cha ukweli.
Kitu cha ukweli. Yaani nyumba unaanza kutembea nayo wapi? Unaanza kutembea nayo wapi? Kichwani. Kwa hiyo unapoendelea kutembea nayo, utaendelea kupata maarifa na ufahamu jinsi ya kuitoa kichwani, uilete alafu uweze kukaa ndani yake. Unaweza kukaa nini? Piga mgongo huko. Unajua wahubiri wengi walikuwa wanatuaminisha sana kwenye miujiza kwamba mtu utalala utaamka asubuhi utapata nini? Utaokota tu hela. Utaokota.
Lazima uwe na wazo la kupata. Mungu amesema atabariki kazi ya nini? Yaani lile wazo tunaleta kwenye mikono, alafu tunaanza kwenda na Mungu. Anaanza kuachilia nini? Anaanza kuachilia nini? Baraka. Jipigie makofi. Jipigie tena makofi. Usije ukafika mahali ukaenda kusema hivi, unajua watu wanatumia mistari tofauti sana. Nasema tunaweza mambo yote katika kutia nini? Nguvu. Bwana basi wanakuletea bwana gari hilo. Gari hilo. Hilo. Nasema Baba tunaweza katika yote kutia nguvu, unaenda kuwasha lile gari, utagonga ukuta. Utagonga nini? Utagonga nini? Alafu unasema shetani alijiinua, shetani alijiinua. Hapana, shetani alijiinua. Akibaki hebu jipigie kabisa kwa Bwana Yesu nisaidie, nipo ufahamu. Hebu sema nipe ufahamu. Rudia tunasema nipe ufahamu. Kwa hiyo kanuni ya Mungu kabla hajakuletea gari, anaanza kwanza, yaani gari inaanza kuwa kichwani, anaanza kuupa ufahamu wa kulielewa lile gari na kuanza kulijua namna ya kuliendesha. Namna ya kufanya nini? Namna ya nini? Ya kuliendesha. Kwa hiyo akija pale unaanza kuliendesha, hata ukisema tunaweza mambo yote katika kutia nguvu, uko sahihi, uko nini? Uko sahihi. Lakini wewe usianze kwamba eti mimi nitatumia tu naweza mambo yote katika kutia nguvu, alafu tunaendesha gari. Mwambie haiendi kwa namna hiyo, haiendi kwa utaratibu wa namna hiyo. Hapo vipi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi unaelewa vizuri? Wangapi unapata ufahamu? Lazima tutumie maombi, tuombe maombi vizuri. Tuombe nini? Hebu sema tuombe maombi vizuri. Yaani maombi yetu yawe na target, yawe na target. Yawe na nini? Ndio maana anasema usiombe kwa kupayuka payuka, kufanya nini? Yaani una mpango wa aina yoyote, una wazo la aina yoyote, unasema tu Baba nibariki, Baba nibariki. Sasa nashangaa sasa huyu kweli anataka kubarikiwa, lakini kuna kanuni ameiacha. Kuna utaratibu ameuacha. Kuna utaratibu fanya? Kuna utaratibu fanya nini? Mwambie mwenzako ukitaka kubarikiwa lazima uombe kwa target. Kwa nini? Sema tena kwa target. Jipigie tena makofi. Wengi tumekuja tuko hapa mjini. Tuko hapa nini? Mjini. Kule tulikotoka tumeacha mashamba, tumeacha nini? Tumeacha nini? Mashamba. Hata kutuma tu hela waambia wakulimia heka tatu hata nne unashindwa. Tupa mambuzi huko kijijini huko. Siku watu hapa wanaona wanakudharau dharau wanakudharau dharau. Wanafanya nini? Kesho hapo unaenda unauza mbuzi zako 100 hapo, unaenda kununua ploti kule. Wenyewe wanasema Freemason, lakini kumbe ni ujinga tu kwenye akili yako. Uko kwani mipango tunapanga pamoja? Hebu muulize mwenzako, kwani tunapanga mipango pamoja? Kwa nini mwenzako akiruka tunaanza kusema Freemason? Kwa nini unaanza kusema atakuwa ametumia njia nyingine? Kutumia nini? Ni kwa sababu ya tunaomba pasipokuwa na target. Hebu sema tena target. Hebu sema tena target. Hebu sema tena target. Ni lazima kama watu tuliokoka tuwe na mipango. Tuwe na nini? Tuwe na nini? Tuwe na mipango. Huyu mama kwa ananishuhudia wakati nimefika hapa, akasema hivi, mchungaji, nilinunua hiki kiwanja hapa, lakini ulivyofundisha lile somo kwamba lazima ununue mahali kiwanja pana barabara. Nikisema lazima ununue, akaacha kile kiwanja. Acha nini? Sasa kwa hiyo Mungu analeta neno kwa wakati. Wewe uliolisikia lile lilikuwa lina faida kwako, lakini kwa mwingine anayelisikia hapa, kwa hiyo mwambie tuvumiliane, kila mmoja anachukua cha kwake. Kila mmoja anachukua cha mwambie tuvumiliane, kama nani hilo, subiria cha kwako naye kinakuja. Na hicho ndio nini? Kwa hiyo lile somo likamsaidia, akafanya nini? Akaachana na kile kiwanja, akaenda akanunua kiwanja kile, akanunua mahali ni barabara. Hebu sema tena barabara. Sema tena barabara. Kwa hiyo Mungu analeta neno ili kusudi lifanye, anatuma neno lake ili kutuokoa. Hebu sema tena kutuokoa. Sema leo hii hapa nitaomba kwa akili na kwa ufahamu hapa. Sema maombi yangu yatajibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Na tunapoomba lazima tuwe na bidii, tuache uvivu, tuache nini? Tuache nini? Uvivu. Lazima tuwe na bidii. Wanasema kwamba kuchumia juani ulia kivulini. Sasa wewe unaomba ulie kivulini, wakati unataka kuingia kwenye jua. Sema nakataa huo ujinga, naingia kwenye jua mimi. Mungu anamwambia Adamu, anasema hivi, michongoma itakuchoma. Wewe unataka kula bila kuchoma michongoma, acha ujinga. Sema nitaomba Mungu, sitaogopa michongoma. Sema kitaeleweka hapa kwa jina la Yesu Kristo.
Sasa pale kazini kuna matusi matusi, ndio michongoma yenyewe. Pale kazini unafanya biashara, kuna watu wengine anachukua hataki kulipa, ndio michongoma yenyewe hiyo. Lakini unajichomoa ile michongoma, unaendelea mbele. Sema tunaendelea hapa kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema navuka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo huyu Bwana alipokaa katika hali ngumu kwenye yale maombi, tukienda ile 34, tukienda ile 34 au tuanzie 33 pale, nisomee mstari wa 30, usiame hapo kwa ule mstari, nasema kwenye mstari. Maana nikwambia tutakwenda mpaka 37. Twende kwenye mstari 34. Unaona sasa yale maombi Mungu anajibu sasa, eh? 19 mstari wa 30, soma mstari wa 33.
Njia ile ile aliyoijia, kwa njia hiyo hiyo atarudi zake,
Mungu anajibu, anasema njia ile aliyoijia kukuonea nayo, kwa njia hiyo hiyo atarudi. Mpe maiki.
wala hataingia ndani ya mji huu,
Wala hataingia katika mji huu, asema Bwana.
asema Bwana.
Yaani kwa hiyo Mungu wa mbinguni anamjibu, anasema huyu bwana si ametisha kwamba anakuja kukuangamiza, anasema ile njia aliyoijia hataingia, maana Bwana atamwangamiza.
Maana
Hebu sema Bwana atamwangamiza.
Bwana atamwangamiza
Hebu sema tena Bwana atamwangamiza. Kwa hiyo kuna watu wanakutishia, sema kila aliyonitishia, sema ile njia aliyokuja nayo, sema njia ile ile atafia pale kwa jina la Yesu.
kila aliyenitishia.
Sema atafia pale kwa jina la Yesu. Hebu jiruka hiyo, sema mimi sitishiwi. Sema tena mimi sitishiwi. Sema mimi hamna mtu wa kunionea. Sema nakataa kuonewa, na kuanzia leo najitenganisha na hasara, najiunganisha na faida kwa jina la Yesu Kristo. Sema faida njoo. Pigia Mungu wako makofi, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Soma unafuatia.
Maana nitaulinda mji huu,
Asema Bwana ataulinda mji.
niuokoe kwa ajili yangu mwenyewe
Mungu anauokoa kwa ajili yake mwenyewe na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu.
na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu.
Weka kitu hapo. Bwana Yesu sana. Asema hivi ataulinda ule mji kwa ajili yake yeye mwenyewe. Kwa sababu Mungu anasema hivi, huyu jamaa kwenye maombi alikuwa anataka kwamba Mungu yani akaonekane mwenyewe, akaonekane, yani akaonekane, alimtanguliza Mungu. Wewe Mungu ataingilia kwenye jambo lako kwa ajili yake mwenyewe, kwa sababu ukivuka pale umetaka yeye aonekane. Ukishindwa wewe itaonekana yeye ameshindwa. Kwa hiyo jifunze kumtanguliza Mungu. Ukifanya kitu cha namna hiyo, Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Utashangaa milango yako inafunguka kwa wepesi. Hebu sema kwa wepesi. Rudia tena, sema kwa wepesi. Rudia tena, sema kwa wepesi. Kwa hiyo Mungu aliposema kitu cha namna hiyo, wanakwambia usiku ule ule malaika wa Bwana akaja kwa upanga. Akaja na upanga. Kwa hiyo Hezekia hakupigana vita. Kwa hiyo kumbe maombi yanaweza kukusaidia wewe usiende kumjibu mtu, usiende kupigana naye, wala usimsemeshe. Mungu yeye mwenyewe akampiga kabari yeye mwenyewe. Akapiga nini? Akafanya nini? Mwambie usimchezee mtu mwenye ufahamu wa Mungu. Atakunja tu kwa mkono hivi, atapiga hivi hapa, anakunja mbavu tatu. Anakunja nini? Ila unaona mkono wake. Unaona nini? Wewe unasema jamani mbavu na nini na nini? Kumbe amekuja tu pale. Afu haya amepiga amepiga sana. Amepiga nini? Mwambie usimchezee mtu mwenye Mungu. Sema kwa Mungu au una Mungu, mbona unaogopa? Sema usimchezee mtu mwenye Mungu. Hela yangu utalipa. Wale si wapo hapo nao ndani. Sema hela yangu utalipa. Rudia tena. Sema hela yangu utaleta. Sema tena hela yangu utaleta. Sema utaleta. Utakosa raha huko mpaka ulete hela yako. Utakuwa na amani mpaka ulete hela yako. Utapata changamoto mpaka ulete hela yako. Mpaka ulete hela yako. Sema leta. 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 Sema hela zangu njoo. Kwa sababu imani yangu sema inakuja kwa jina la Yesu Kristo. Sema inakuja kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunaona Mungu wa mbinguni, maombi ya Hezekia, Mungu anaingilia kati, anampigania.
Naye Mungu ameniambia kwamba leo hii hapa yuko mtu Mungu anaenda kuingilia kati, anaenda kupigana mwenyewe. Mimi amenituma ni mjumbe wake tu, mimi naleta taarifa. Yeye ndiye anaenda kupigana yeye mwenyewe. Na nataka nikwambie kwamba Mungu wa mbinguni yeye anainua wanyonge. Hebu sema tena, wanyonge kutoka chini mavumbini, kutoka chini mavumbini, ili awaibishe wenye nguvu. Piga Mungu wako makofi. Piga tena Mungu wako makofi. Sema tunabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Unajua ile Alhamisi mbingu zilikuwa nani, mbingu zilikuwa mbele kwa mama. Hapo na nani ile Jumaa nikazindua nani, nikazindua na ile nyumba na ile ghorofa. Kwa hiyo alikuwa nikitoka kule nacheka tu nacheka. Nikivuta picha huyu mama alipokuja na sasa hivi, yaani nilikuwa naona Mungu hana upendeleo. Yaani kwa nini? Kwa hiyo watu wanashangaa, watu wanacheka, watu wanacheka tu, watu wanacheka. Mama kila siku anakuja kwenye mkesha, anakuja nini? Anakuja kwenye mkesha. Watu wengine hata akaingia mlangoni ameshaanguka, ameshafanya nini? Watu wanamsaidia kumuingiza, wanamsaidia kumuingiza kanisani. Wewe nataka nikwambie kwamba hebu sema Mungu hana upendeleo. Rudia tena, sema Mungu hana upendeleo. Sema tena Mungu hana upendeleo. Wengine wakaona nitukana tukana yeye ndiye ameniheshimu. Angalia. Mungu ametenda hajatenda. Pigie Mungu wako makofi. Sema inatokea kwa jina la Yesu Kristo. Sema inatokea kwa jina la Yesu Kristo. Toka nimekuwa mimi sijaisikia neno lolote kama amesema. Sijaisikia. Sijasikia. Labda kama mimi sijaisikia. Sijasikia. Lakini Mungu wa mbinguni amebadilisha maisha. Hebu sema amebadilisha maisha yako. Sema tena Mungu amebadilisha maisha. Sema hata kwako amebadilisha. Hebu sema inatokea kwa jina la Yesu Kristo. Sema inatokea kwa jina la Yesu Kristo. Sema napiga hatua, napiga hatua, napiga hatua, napiga hatua. Sema nasonga mbele, nasonga mbele. Sema nakwenda, nakwenda, sema nakwenda, nakwenda. Sema nakwenda, sema nakwenda. Sema nakwenda, sema nakwenda. Sema nakwenda. Sema nashinda kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Mungu hana upendeleo. Bwana Yesu sana. Hebu malizie mstari hapo.
Ikawa usiku huo huo malaika wa Bwana alitoka
Akasema ikawa usiku malaika wa Bwana alitoka
akaingia kituo cha Waashuri,
akaenda akapatia kule kituo cha Waashuri,
akawapiga watu 185,000.
akawapiga watu 180,000. Yaani akawapiga yule malaika wa Bwana, sema malaika wa Bwana akawapiga usiku ule.
Na watu walipoondoka asubuhi na mapema, kumbe hao
Watu wa Israeli walipoondoka asubuhi na mapema,
walikuwa maiti wote pia.
watu wote wako na silaha zao na bunduki zao, wote walikuwa maiti.
Maiti.
Hebu sema Bwana Yesu, leo hii anayepambana na vyanzo vya baraka yako, vya mafanikio yako, sema malaika wa Bwana awalake na upanga. Sema wapigwe, sema wapigwe, sema wapigwe, sema wapigwe, sema wapigwe, sema wapigwe, sema fire. Aliyosema utafunga biashara anaenda kulala chini kwa jina la Yesu Kristo. Aliyosema utafilisika, yeye ndo ataenda kufilisika. Wewe utatembea kifua mbele kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni anataka injili iendelee mbele, anataka kubariki kazi ya mikono yako ili usapoti kazi ya Mungu iendelee mbele. Sema kila laana, sema inarudi. Sema tena inarudi. Sema nimebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Jipige makofi, sema nimebarikiwa. Sema nimeshinda. Sema nastawi. Sema nafanikiwa. Sema nafanikiwa. Sema napiga hatua. Sema nasonga mbele. Sema nasonga mbele. Sema niachie. Sema mwaka wa kwako. Rudia tena, sema mwaka wa kwako. Sema tena mwaka wa kwako. Sema tunafanya mambo makubwa kwa jina la Yesu Kristo. Malizia 37. Huyu mfalme yuko anaabudu, yuko anafanya nini? Anaabudu miungu yake. Anaabudu nini?
Basi Senakeribu mfalme wa Ashuru akaondoka akaenda zake, akarudi akakaa Ninawi.
Na akakaa Ninawi.
Ikawa alipokuwa akiabudu nyumbani mwa Nisroki, Mungu wake Adrameleki na Shareza wakampiga kwa upanga, wakakimbia nchi ya Ararati, na Esarhadoni mwanawe akatawala mahali pake.
Yule bwana aliyekuwa anatoa matisho, yaani yeye alitaka kuuawa kwenye madhabahu aliyokuwa anajivunia. Kwenye madhabahu alikuwa anafanya nini? Mwambie usio kumtukana Mungu. Huyo alimtukana Mungu wa Israeli na Mungu akamuonesha. Alafu akauawa na watu wa karibu. Akauawa na wanawe, wanawe ndio waliomuua. Fika kwamba wewe unakuja kuchezea, wewe unakuja kuchezea, unakuja kuchezea taifa la Mungu. Funga kitabu cha Mathayo 26. Angalia mstari kadhaa, nataka tukamwombe Mungu. Tuanze mstari wa 40 34. Mathayo 26 kuanzia mstari wa 39 unaandika mpaka 44. Mimi naweza nisifike huko, kwa sababu ni michache kidogo. Mathayo, kitabu cha Mathayo ile mtakatifu. Kwa hiyo tunaona huyu mfalme akauawa. Mathayo 26:39. Akauawa na watoto wake kwenye madhabahu, akauawa kwa upanga. Kwa nini? Yuko mtu amekutishia sana, kifo atakachoenda nacho utashangaa.
Amina.
Kwa sababu Mungu wa mbinguni achezewe. Soma hiyo 39.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi,
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki niepuke,
akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe.
lakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anakwenda kwenye ile jambo la kutuokoa sisi, kwa sababu ni kazi ngumu, ilimuibidi akeshe, akae kwenye maombi. Akafanya nini? Na yeye alikuwa ni Mungu. Sasa mimi na wewe je, ambayo nani sisi ni watoto, si ndio tunataka tukeshe zaidi? Kama alikuwa ni Mungu angeweza asingehitaji maombi, lakini kutufundisha kwamba kwenye jambo lolote gumu ambalo unakabiliana nalo, ili utoke pale unahitaji maombi ya kutosha, unahitaji maombi ya nguvu. Na wakati mwingine anatufundisha pale kwamba unaposimama kwenye maombi ya namna hiyo, wakati mwingine unaweza watu wanaokusupport wanaweza wakalegea, wewe usilegee. Sio nini? Wewe nini? Wewe nini? Ukirudi unakuta kwamba akawafuata wanafunzi wake pale, akakuta wamelala. Fanya. Kuna mtu unamtegemea kwamba kuomba naye, kumbe afanye. Afanye nini?
Kalala.
Amelala. Sasa kimoja kitu nini? Lazima tujifunze kusimama kwa miguu kwa kusema tunasimama. Hebu nisome mstari wa
Akawajia wale wanafunzi,
Akawajia wale walioenda kumsaidia, akakuta wamelala.
akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja?
Akamwambia Petro, je, hamjaweza hata kukesha hata mimi saa moja?
Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni.
Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Kwa hiyo kumbe maombi yanaweza kukusaidia wewe ukidumu kwanza kila siku kupata maombi ya saa moja, yanaweza kukusaidia usiingie majaribuni. Ndani ya masaa 24 ukapata nini? Ni sawa? Ni moja, inaweza kukusaidia. Sasa unakuta mtu anaomba Jumapili kwa Jumapili, anasoma neno Jumapili kwa Jumapili. Hilo ni tatizo. Ni nini? Akati wanaweza kuachia, wanaweza kuomba kila siku, wanaweza kuomba. Atafanya nini? Ndio maana wakati mwingine anakuweza, maana leo amekuja, na kesho anakuja, maana tunaweza kuja hapo na kukuta vijana umbea wako akuloga. Kwa hiyo maana kila siku anakuja kwako, anakuja nini? Ili akuonyeshe afanye nini? Akuroge. Ndio maana Yesu anasema kwamba hamkuweza kukesha hata mimi na mimi hata saa moja. Kesheni ili msije mkaingia majaribuni. Kwa hiyo kumbe maombi yatakusaidia mtoto wa Mungu usiingie majaribuni. Yatakusaidia kuvuka kiurahisi. Kuvuka nini? Kiurahisi. Na shetani anakuja ile muda unataka kunani, unataka kulala pale, unaanza kushangaa, unaanza kupiga miayo, unakemea hiyo roho. Anza kuomba maombi ya kutembea. Maombi ya kufanya nini? Na wakati ule ukiona unashika Biblia unaanza kusinzia sinzia, soma Biblia na huko unatembea tembea. Lakini uhakikishe umefikisha nini malengo. Kwenye jambo lolote zuri ili lifikie malengo yake, lazima tuwe na mapambano. Kwa na nini? Na mwingine anatuambia kwamba yaani tunakuta tunakula vizuri, tunaongea vizuri, lakini tukisema tu tuombe tunakosana.
Sasa ina maana shetani hataki muombe pamoja. Hebu sema Bwana Yesu, nipe neema ya kuomba. Sema tena, nipe neema ya kuomba. Nipe neema ya kulisoma neno lako. Nipe neema ya kulisoma neno na kuomba. Jipigie makofi, sema nitaomba kwa jina la Yesu Kristo. Soma mstari unaofuatia.
Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Anasema, anawaambia kwamba roho ni radhi lakini mwili ni dhaifu.
Akaenda tena mara ya pili,
Akaenda tena mara ya pili, sio kwa sababu watu wamezembea naye akaacha, akarudi tena kwenda kuomba mara ya pili.
akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke
Akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe kiniepuke.
nisipokunywa,
Zipo
kiniepuke nisipokunywa,
kiniepuke nisipokunywa,
mapenzi yako yatimizwe.
mapenzi yako yatimizwe.
Akaja tena akawakuta wamelala,
Akaja tena wale watu wanamsaidia, akakuta wamelala. Wafanya nini? Wafanya nini? Kama unategemea umeenda kanisani unaombea, kanisani kama umelala. Huo ndio tatizo. Watu wanasema umeenda wapi? Kanisani. Na watu wanakutegemea kabisa kwamba umeenda kwa kanisani utarudi na ujumbe wa Mungu. Umefika hapa kanisani nini? Ndio umeenda. Hebu sema nakemea roho kwa jina la Yesu. Bwana mwangalie mwenzako, angalia wewe. Sema naikemea roho kwa jina la Yesu Kristo. Sema naikemea roho kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninaomba kwa jina la Yesu Kristo. Ehe,
maana macho yao yalikuwa mazito.
maana macho yao yalikuwa mazito, yalikuwa mazito. Na maana shetani anakuwekea, unapata ile ukifika, unapata usingizi mzito, unapata nini? Wakati usiku kucha mlikuwa mnatafutana kwa tochi. Unakuta usiku. Yaani umeenda toka saa 3 ndani unagaragara, unahamia upande huu, unahamia upande huu, unahamia upande. Lakini umefika nini? Macho mazito. Hebu sema wewe pepo, toka kwa jina la Yesu. Sema toka kwenye macho kwa jina la Yesu. Sema toka kwa jina la Yesu Kristo. Sema nitaomba kwa jina la Yesu. Pigie Mungu wako makofi. Sema nafanikiwa kwa jina la Yesu. Sema mwaka ni wa kwangu kwa jina la Yesu. Hebu omba mwenzako, mwambie mwaka ni wa kwako Bwana. Mwambie cheza vizuri, mwaka ni wa kwako. Bwana Yesu sana. Ehe, twende.
Akaja tena akawaambia, akawaacha tena, akaenda akaomba mara ya tatu
Akawaacha tena. Kwa sababu sasa macho yao ni mazito. Akaona sasa hamna sababu. Akaenda tena kuomba mara ya tatu. Ehe,
akisema maneno yale yale.
akisema maneno yale yale.
Kisha akawajia wanafunzi wake
Kisha akawaambia wanafunzi,
akawaambia, laleni sasa mpumzike,
akawaambia, akasema laleni sasa mpumzike.
tazama saa imekaribia.
Akasema tazama saa imekaribia. Ukifuatilia kwenye nani hawakulala tena usingizi ukao umeisha. Usingizi kwa nani? Umeisha. Ukiangalia hapo unaona muda huo akaambia tuondoke, basi tuondoke. Maana unaona hamna anayelala tena. Kwa hiyo shetani kazi yake kubwa ni kukuzuia kwenye pumzi, yaani ndio kazi yake. Na ile nini ikishapita anakuachia. Sasa akishakuachia vile mradi umeshapata nini? Hasara. Hebu sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu, nitakesha. Nitamtafuta Mungu. Napokea kiu ya kuomba. Napokea kiu ya kuomba. Sema napokea kiu ya kuomba kwa jina la Yesu Kristo hai. Tufungue Yona. Hapa nataka nikuonyeshe kitu kwamba kwa Mungu hamna umbali. Haimaanishi hata kama uko chini ya bahari Mungu anasikia. Haimaanishi hata uko katika mazingira gani. Lakini ukiomba maombi ambayo yako ya nani, ya ndani yako kuna unyenyekevu, ndani yako kuna uungu, nataka nikwambie Mungu wa mbinguni anasikia. Yehova nani Yona hiyo ile sura ya pili. Soma mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Soma mara moja.
Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake.
Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake. Kumbuka kwanza Yona alikosea Mungu, amewasababishia watu hasara, amemezwa na samaki. Amemezwa nini? Amemezwa na samaki. Lakini Biblia inasema kwamba ndipo Yona akamwomba Mungu wake. Anamwomba Mungu yuko kwenye tumbo la samaki. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba unaweza kuwa uko kwenye jaribu hilo limekukaba hivi, limekukaba hivi. Mzazi useme mimi naona kufa, kufa, acha ujinga. Acha nini? Acha ujinga. Kama Yona alimuomba, akamwomba nani? Yuko ndani ya tumbo la samaki. Hata unaweza kushangaa tangu umeshatika miguu kwenye majaribu vile ndio unazama Anasema inatokea kwa jina